Halo, Mrs. Carol.
Hello, nani mwenzangu?
Jambo, mimi naitwa Pilipili.
Ndio bwana Pilipili.
Nimekupata kupitia mtandaoni.
Ndio.
Nimeona profile yako.
Ndio.
Nitoe pongezi, wewe ni mrembo sana.
Asante.
Kisha kuna maandishi nimesoma ambayo husema kama wewe umeolewa mara nne.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kisha umeandika umepata talaka mara nne.
Ndio, kubali.
Sasa Mrs. Carol, jambo linalonishangaza ni kwamba umeandika kama wewe bado yu bikira.
Ndio. Ndio. Ndio, kubali.
Naomba kwa unyenyekevu wawezi kunielezea zaidi.
Ndio. Ni sawa bwana Pilipili, waruhusiwa kujua. Ndoa yangu ya kwanza niliolewa na mpigaji piano. Kazi yake ilikuwa kutumia vidole pekee.
Okay.
Ndoa yangu ya pili niliolewa na mwanasheria. Kazi yake ilikuwa kutumia ulimi pekee.
Okay.
Ndoa yangu ya tatu nilikutana na mshairi. Kazi yake ilikuwa kutoa ahadi ambazo hakuwahi hata moja.
Okay.
Ole wangu, masaibu hayakuishia hapo. Ndoa yangu ya nne nikakutana na maajabu ya dunia, nikaolewa na mwanasiasa.
Okay.
Mwanasiasa kazi yake alipokuwa akitembea njiani anapeleka matako kulia kushoto. Hatimaye nikajua ni yeye ni shoga. Hicho ndicho kilichonikumba mimi.
Okay. Umenielezea vizuri Mrs. Carol.
Okay, bwana Pilipili.
Naomba mimi nijididimize kwenye maelezo yako.
Ndio.
Nitafakuri, kisha nitakupigia simu, nitatoa mawazo yangu.
Ndio. Ndio. Okay.
Asante sana.
Okay.
Kwa heri, siku njema.
Nimemaliza.